All right, let us now cross over to Mombasa and hear what Kenyans are saying about this year's budget.
Marikiti Market, which is one of the oldest markets in East Africa, trying to just get reactions from traders and also buyers here concerning the budget that will be read today in the afternoon. With me, there is a lady that is selling grocery, and we just want to get her reaction concerning the yet to be read budget. Majina yako nani?
Majina yangu naitwa Tina. Mimi ni mfanyabiashara hapa katika soko ya Marikiti.
Na unajishughulisha na biashara ya aina gani?
Mimi hapa soko ya Marikiti tunauza mboga, vegetable.
Na matarajio yako ya bajeti ya leo ni yapi?
Matarajio yangu ya bajeti ya leo ilikuwa naomba serikali ipunguze bei ya chakula, mwananchi mnyonge wa chini aweze kujimudu kununua chakula, bei ya chakula isiwe bei ghali. Wateremshe chakula, wateremshe nguo, wateremshe vitu muhimu vya mwananchi ya kawaida anaweza pata kila siku. Ndio ombi langu naomba kwa serikali.
Shukrani. Wacha tuongee pia hapa na Mohamed Ali. Tuelezee biashara yako, unajishughulisha na nini, na tuelezee matarajio yako katika bajeti hii ya leo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili mimi ni Mohamed Ali, ni mwenyekiti wa soko la Marikiti na mfanyabiashara katika ile soko la mboga la Marikiti. Kama matarajio ya bajeti, sisi kama wafanyaji biashara huwa twaomba sana vitu kama hivi nafaka ama hivi vitu vya kutumika sokoni majumbani vio hali ya juu, hivyo hali ya chini, kulingana na mwananchi wa hali ya chini aweze kustahimili kimaisha. Kulingana tuona kama bei za tomato, kitunguu zimepanda sana, na hatujui kama mwananchi maskini ataweza kuafford vitu kama hivi. Kitunguu kama kilo 140, tomato kilo 100, viazi kilo 80. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo serikali lazima iangalie katika masuala ya ukulima, viwe katika hali ya chini, bei ya chini, ambao mtu wote anaweza kufanya nini, kudumisha kimaisha katika hali hii iliyoko. Sio tunaishi lakini pesa inayopatikana ni ndogo sana, na mwananchi hawezi kupeleka maisha kulingana mshahara pia anaopata ni mdogo sana. Hususan hii bajeti sijui kama inamwangalia mwananchi wa chini tunavyosikia sisi, lakini tuomba hii bajeti iwe inaangalia mwananchi wa chini, na matatizo ni mingi ya kiuchumi, madeni watu wako nayo, sio mfanyaji biashara, serikali na madeni, wafanyaji biashara na madeni. Sasa hatujui tukimbilie wapi kama wananchi, hatujui tuende kumlilia nani. Kwa hivyo hii ni tatizo sana kwa serikali kama hizi, kuwa na matatizo kama hii. Sisi twaishi tu, lakini hatujui mwisho wake tuko vipi, kulingana na wewe enda mbio tu mchana mzima na unachopata hakitoshi, kile unachopata pia hakitoshi, unachokipeleka kimaisha pia ni kidogo na unapata wewe. Je, wale ambao hawapati pia wako vipi? Hiyo ndio tunatoa maoni yetu.
Nashukuru. Wacha tupate maoni kutoka kwa wengine. Well, there's so much that is happening here, though it's not as busy as it is always, with the most of the traders saying that though they have the goods, rather foodstuff that they are selling, there are very few clients and or customers. Labda kaka, tupate maoni yako pia, majina yako nani? Naona kazi yako hapa unauza bizari.
Majina yangu mimi ni Abdul Fattah Harith Abud na nauza spices, majani, fruit teas kama hizi mnazoziona, alafu niko na kahawa. Nashukuru biashara ni hivyo hivyo, kwa chukwacha tunasema leo iko kesho hakuna. Ni kama kucheza mchezo wa karata, leo unapata, kesho ndo hivyo. Lakini tunashukuru hivyo hivyo, tunaomba serikali izidi ni kupunguza nini taxes. Taxes ndo zinatumiza sana, lakini kwa mambo mengine hata wakipandisha tutafanyaje? Ni maisha, naishi nayo hivyo hivyo, na sisi tunapanda, wenye kumia ni watu wa chini sana ndo wanaumia, lakini sisi biashara tunafanya, tunashukuru Mungu. Sisi sana tunaweka uaminifu kwa Mungu. Chochote kitakachofanyika katika serikali, tafadhali tunaomba sana taxes wapunguze, lakini wakiona kama hivyo ni sawa kutumiza sisi wanyonge, haina shida, pia tunaishi nao hivyo hivyo. Asanteni.
Wacha tupate pia maoni mengine. Mjomba, wanakuita nani na unajishughulisha na nini hapa?
Kwa majina naitwa Kasim Bilal na mi ni mmoja wa wale tour guides wa hapa ndani. Kama mnavyojua, hii ni Mackinnon Market, pia ni museum kama vile Fort Jesus. So
Oh, pia unawaelekeza watalii hapa.
ndio watalii lazima wakitoka Fort Jesus lazima walete hapa. Mackinnon Market ni one of Mombasa's highlights. So far kulingana na sekta yetu saizi, as far as I'm concerned, ni low season. Umeona?
Although ndege zimeanza ingia moja moja, lakini so far saizi kazi iko chini.
Sababu mara nyingi nikija naona wazungu hapa, raia ughaibuni, lakini hii leo na mara nyingi wanakuja kuangalia nini huku ndani?
Wanakuja kuangalia vile soko, maanake ili soko wajua lililojengwa na mkoloni ya Sir Henry Mackinnon, ule ambao alikuwa governor wa Imperial British East Africa. Ushaona, 1914. So lazima wakija waangalie, ushaona, ndio hivyo.
Na hii leo macho yote yatakuwa yanaelekezwa kule bungeni ambapo bajeti ya Kenya itakuwa inasomwa. Sijui matarajio yako ni yapi kwa bajeti hiyo?
Brother, kusema la kweli mimi sina matarajio yoyote. Umeona, sina matarajio yoyote kabisa, kwa sababu serikali vile tunavyoijua ndivyo hivyo ilivyo. Umeona, sauti zetu hazisikiki. Kwa hivyo sina matarajio yoyote ama sina hope yoyote kabisa. Hilo huo ndio ukweli wangu kabisa.
Yaani hata hutaki kufuatilia?
Na nitafuatilia, but it won't make any difference, kwa sababu hata tukiongea, ushaona, haita make difference yoyote brother. Kufuatilia nafuatilia, ushaona, but hakuna venye naweza, ushaona, nitaleta effect yoyote.
Oh, well, those are some of the traders at the Marikiti market who are selling, some are selling foodstuffs, some are selling spices, and just a variety. And that's the reaction and the opinion concerning the today's budget, with many of them, they're not that optimistic as we've seen in other years. And the bottom line has been that the taxes should be reduced because it has been a burden to the common mwananchi. It is back to you in studio.
All right, thank you so much, Chan.